Mashirika mbalimbali duniani hutambua mchango wa mwanamke katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, uchumi, uongozi, siasa na maendeleo kwa ujumla. Lakini je, unatambua kila kitu huwa na maandalizi yake, na ili kumpata huyu mwanamke jasiri na bora lazima umwandae toka akiwa binti. Moshi FM imeanzisha kampeni ya Tunaanza na Binti yenye lengo la kuwawezesha vijana wa kike kuwajengea uwezo wa kujitambua, kujitegemea na kutumia rasilimali zinazowazunguka na fursa mbalimbali zinazopatikana katika maeneo yao shuleni na hata nyumbani. Pia kampeni hii inamsaidia kuleta maendeleo kwa jamii ili kufikia ndoto zake na kuwa wanawake bora hapo baadaye. Tangu kuanza kwa kampeni ya Tunaanza na Binti mwaka 2022, Moshi FM imeshuhudia mabadiliko chanya ya kimapokeo kwa walengwa wa elimu hiyo ambao ni mabinti. Mwaka 2023 Moshi FM imeendelea na kampeni hiyo yenye lengo chanya katika jamii, ambapo imefanikiwa kuendelea kutoa elimu ya afya ya uzazi, zaidi ikisisitizwa ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi na changamoto za kiafya kwa mabinti,
Leo hii vijana wengi tunajihusisha ngono tukiwa kwenye umri mdogo. Ni kweli uongo? Lakini kuna madhara mengi tunayofahamu. Ili usipate ya madhara, ni vyema usifanye kabisa, ukajitunza. Si mnaweza? Hawa mwezi.
elimu juu ya marafiki na makundi rika,
Rafiki wa kwanza ni anayekutia moyo, encourager. Anakutia moyo katika ndoto zako. Do it, unaweza ukafanya. Do it, unaweza ukafika mahali pale. Rafiki wa pili, challenger, anayekupa changamoto kwenye maisha kwamba hapa bado bado hujafika ndugu yangu, usije ukarelax. Go on. Anakupa changamoto kwenye maisha, anakupa fursa mpya kwenye maisha kwamba kuna fursa hii rafiki yangu, twende pamoja, tutafanikiwa. Rafiki huyo mshikilie. Lakini kuna rafiki ambaye anakusikiliza, rafiki ambaye ni listener, anakusikiliza. Unaweza kumwagia stress zako na akakusaidia. Ni mtu ambaye unamhitaji. Moja ya mahitaji la mwili la binadamu ni kusikilizwa, anapenda kusikilizwa. Ukipata rafiki ambaye kila siku anakumwagia stress afu yeye hataki kukusikiliza, huyo pia ni tatizo. Tafuta rafiki ambaye anakusikiliza. Lakini pia tafuta rafiki ambaye ni honest, sawa eh? Ambaye anaweza kukwambia ukweli kwamba ndugu yangu hapa umeboronga, rudi kwenye mstari. Ndugu yangu hapa twende, hapa ni sawa. Hapa black and white, anakuambia this is black, this is white. Yaani hakufichi neno lolote. Huyo ni rafiki ambaye unatakiwa uambatane naye. Lakini tafuta rafiki ambaye ni mentor friend, anayekuzidi, sawa? Anayekufanyaje? Mbona msemi? Ambaye unaweza ukajifunza kwake ukapata changamoto kwenye maisha. Kwamba aisee, kumbe kuna watu wanasoma kama mimi, ana A zote. Kwa nini na mimi nisipate A? Huyo ni rafiki ambaye unatakiwa ujitahidi kuwa naye. Lakini rafiki gani umwepuke? Selfish. Kuna marafiki selfish, marafiki ambao ni wa parasite. Unajua parasite nimesoma kwenye biology. Parasite ni kama kupe, anategemea kukunyonya kila kitu kutoka kwako, lakini yeye hakusaidii chochote kwenye maisha yako. Muepuke rafiki wa namna hii. Lakini muepuke rafiki ambaye ni mvunja ahadi. Kila siku mnapanga muda fulani mfanye kitu, msome, hajitokezi kwenye mambo ya disco na nini, ndo yuko vizuri. Sawa? Jitahidi kumwepuka rafiki wa namna hii. Lakini epuka rafiki muondoa nguvu. Kuna rafiki akikuona anakwambia, ndugu yangu, yani hapa umechemka kweli kweli. Unafanya vizuri, unajitahidi, umechemka. Anakuondolea nguvu za kusoma, anakuondolea nguvu za kufanya mambo mazuri. Huyo rafiki muepuke.
malengo chanya na haiba na elimu ya kuweka akiba.
Kwa nini tuweke fedha benki? Kwa sababu fedha ina tabia. Ukiitunza inatunzika na inakupa thamani. Ukiitapanya inapotea. Sawa eh? Tunapewaga hela nyumbani. Umeshaikuwa na akaunti ya mtoto? Hapana. Lakini leo sio lazima uwe na akaunti. Lakini nataka kutoka kama hapa, kama kijana, kama binti ambaye baadaye unatarajia kuwa mama mwenye matokeo, yamkini uje kusimama ukaongee na wengine kama sisi. Ni lazima uwe na malengo ya kujiwekea akiba. Tuko pamoja? Na akiba sio wingi wa pesa ulionayo. Sawa sawa? Akiba ni fikra kwamba mimi nimepewa 2000 nyumbani. Shuleni wanauza vishata na barafu. Ni lazima niitumie yote? Unaweza nikawa na kakibubu kangu nyumbani ambako ninatunza akiba. Tuko pamoja? Lakini lengo la hiyo akiba ni nini? Ni kufikia mahitaji yangu ya msingi. Lakini natamani mkitoka hapa mkawe mabalozi kwa wazazi, kwa sababu leo uko form 1, kesho utakuwa form 4.
Si ndio? Lakini utatakiwa uende chuo. Mzazi asipokuwa na pesa ya kutosha kukusomesha, malengo ya wengi huwa yanafifia.
Elimu hiyo imetolewa katika shule za sekondari zilizopo katika halmashauri ya wilaya ya Moshi ambazo ni Meli Sekondari, Kimochi Sekondari na Mawela Sekondari. Timu ya kampeni hii kutoka Moshi FM ikiongozwa na meneja wa redio sambamba na mwakilishi wa idara ya elimu kutoka ofisi ya mkurugenzi wa wilaya Moshi na afisa ustawi wa jamii ilifanikiwa kutembelea shule tajwa na kupata wasaa wa kuelezwa historia ya shule, kuona mandhari ya shule, kuzungumza na walimu wa shule na kuwaeleza lengo la kampeni hii sambamba na kuwapa elimu mahususi ya namna ya wao kuweka akiba na pia kuhamasisha watoto wao kuwa na utamaduni wa kuwawekea akiba kwa njia iliyo rasmi.
Sasa ni kwa nini tuko hapa siku hii ya leo? Ni kwa sababu kama Moshi FM tumekuja na kampeni ambayo inaitwa Tunaanza na Binti. Ni kampeni lakini pia ni project ambayo itakuwa ni endelevu. Kama mnavyofahamu ni mwezi wa tatu, ni mwezi wa wanawake, lakini tunaelekea kwenye tarehe 8 ambayo ni siku ya kilele cha siku ya wanawake duniani. Sasa watu wengi wanamsherehekea mwanamke ambaye tayari ameshafanikiwa. Lakini sisi kama Moshi FM tukaona sio sawa. Sisi hebu tuanze na binti.
Tuligawa taulo za kike kama zawadi kwa mabinti wa shule hizo, na mwisho ilitolewa elimu kwa wanafunzi ikiwa ndiyo lengo mama la kampeni hii. Na licha ya kwamba walengo wanafunzi wa kike kama dhima ya kampeni inavyoeleza, pia wanafunzi wa kiume walishiriki katika elimu hiyo. Wadau walioshiriki katika kuunga mkono kampeni ya Tunaanza na Binti na kutoa elimu ni Uchumi Bank, USAID Afya Yangu Northern, waelimishaji rika, ustawi wa jamii wilaya Moshi na taasisi ya Glami. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakuu wa shule za sekondari za Meli, Kimochi, Mawela wameshukuru Moshi FM kwa kubuni kampeni ya Tunaanza na Binti inayolenga kuwatengeneza na kuwajengea misingi thabiti ya kuwa wanawake bora baadaye, kwani itakuwa na tija si tu kwa mabinti bali kwa jamii.
Tumepata elimu lakini pia tumepata na zawadi. Kwa hiyo mimi binafsi nawashukuru sana. Nawashukuru sana uongozi wa Moshi FM.
Mimi nishukuru na nikaribishe timu nzima iliyofika kututembelea leo. Lakini pia niseme karibuni sana Meli Sekondari. Hii ni shule ya kata. Shule hii inapokea watoto kutoka katika vijiji vinne vilivyoko kata ya Udi Moshi Mashariki. Na shule hii imeanzishwa mwaka 2005.
Mara nyingi wamezoea kutusikiliza sisi walimu, lakini wanapokuwa na wageni wanakuwa na usikivu mkubwa sana. Ni elimu nzuri na itawasaidia sana. Na hivi sasa wanajiandaa kwa ajili ya mitihani, wengine wanajiandaa kwa ajili ya masomo ya ziada. Haya ndio masomo ya ziada tunayategemea. Na tunaamini kwamba kwa namna hii ya interaction ya watu kutoka nje watatusaidia si tu kwa ajili ya elimu hii ya afya, hata ikibidi kutembelea kwa shughuli nyingine za kijamii, kufanya usafi wa pamoja, mazingira, kufanya nini, hii yote ni kwa ajili ya kutoa elimu. Tunashukuru sana FM, Moshi FM imefanya kazi nzuri, na tunashukuru Uchumi Commercial Bank kwa kile walichokitoa, wamewasaidia mabinti zetu, bado tunawategemea. Bado na safari ndefu sana, tunataka wafike kule wanakotaka kufika. Asanteni sana.
Wanafunzi nao hawakuwa mbali kueleza namna wanavyonufaika na elimu iliyotolewa kupitia kampeni hiyo.
Kwa majina mimi naitwa Najma Saidi Mvungi. Mimi kama head girl wa shule hii, kikweli nimefurahi sana kwa sababu tumejifunza mengi, tumejifunza tunatakiwa tujiamini, kujiheshimu, kupambana sisi kama wasichana na kuweza kupambana na changamoto, maana changamoto ni nyingi ili kuweza kufaulu.
Kwa majina naitwa Anita Tumaini Marima, nasoma kidato cha 4, ni kiranja wa taaluma. Kiukweli elimu hii itanisaidia mimi kupambana kusoma, kuvumilia changamoto, pia vikwazo vyote tunavyokutana navyo ni tunatakiwa tuseme kwa wazazi wetu au watu wa karibu.
Akizungumza wakati wa hitimisho la kampeni hii ya Tunaanza na Binti katika shule ya sekondari Mawela, Bi Conjesta Kesi kutoka ofisi ya elimu wilaya ya Moshi amesema mtoto wa kike anapaswa kusikiliza mafundisho yaliyo mema yatakayomsaidia kufikia malengo yake.
Ninaamini kabisa wanafunzi kuna kitu ambacho wamekipokea kutoka kwa wageni wetu, na hicho walichokipokea wakitembea nacho watafikia ndoto zao. Wanafunzi wa Mawela, wanafunzi wa Mawela, naomba msione kwamba mmepoteza muda wenu, kwa sababu kila dakika ni muda wa kujifunza. Kuna mambo mengi mlioyapata, yapokeeni na myafanyie kazi. Mabinti wa Mawela, wako mabinti wengi katika halmashauri yetu wanakatiza masomo kwa sababu hawajapata mwongozo na elimu kama mliopata nyie. Hebu fikiria, katika halmashauri yetu tuna jumla sekondari 100. Lakini hebu jiulize, ni kwa nini Mawela? Hiyo ni bahati iliyoje. Ninawasihi elimu mliopata muipokee na muitendee haki.
Kama ilivyo katika ujenzi wa nyumba, msingi bora ndio uimara wa jengo zima. Tunaamini kupitia kampeni hii tumeweka alama na ujumbe utakaoishi vichwani mwa mabinti ili kujenga fikra chanya pamoja na kuwasaidia kuyaishi mema na mazuri katika maisha yao. Ukiwa kama mdau wa maendeleo ya jamii, unaweza kushirikiana na Moshi FM katika kufanikisha dhima ya kampeni hii ya Tunaanza na Binti kwa manufaa ya kizazi cha sasa na baadaye.